Leo nitaanza kwa kusema usisahau kulaiki na kuweka maoni yako, kwani tunayo habari ya kuhuzunisha, hivyo jipe moyo mkuu alafu twende pamoja. Alikuwepo tajiri mmoja aliyefahamika kwa jina la Baloli. Alikuwa na urafiki wa kipekee na pesa. Kila hitaji lake pesa zilimpatia. Alipotaka gari hakusumbuka hata kidogo, aliamuru kutoka Ujerumani na ndani ya wiki moja gari la kifahari lilifika mlangoni pake. Alipotaka suti za samani hakuuliza mara mbili, aliingia duka kubwa jijini la ndani na pesa zikamvisha suti zenye hadhi. Alipohitaji nyumba ya kifahari hakusubiri muda mrefu, pesa zikamjengea kasiri lenye dhahabu kwenye milango. Alipowatamani wanawake wa kuvutia, pesa zikamchukulia tiketi hadi Florida, akakumbatiwa na urembo wa dunia na maisha yake yakawa sherehe isiyoisha. Pesa zilikuwa rafiki wake wa kweli. Hakuwahi kuhisi upweke, kwani kila mara zilimpa alichohitaji. Lakini siku moja upepo wa maisha ulibadilika. Aliamka akiwa na maumivu yasiyoelezeka. Kila alipojaribu kusimama, miguu ilitetemeka kama majani ya mwituni. Madaktari wa kifahari waliletwa, wakachunguza na kusema kwa sauti ya huzuni, "Bwana Baloli, huu ni ugonjwa usiotibika. Tumefanya kila tuwezalo, lakini he." Hakuwapa muda wa kumalizia. Aliwaita wahasibu wake haraka. "Leta pesa. Pesa, rafiki yangu mpendwa, njoo uniokoe," alilia kwa uchungu. Lakini pesa zilimtazama kimya. Hakuna alichoweza kununua tena. Mwili wake ulidhoofika zaidi. Akaamua kurudi nyumbani kwao kijijini, mahali alipokuwa mdogo kabla ya utajiri wake. Alisafiri kwa ndege ya daraja la kwanza, lakini alishushwa kwenye uwanja wa ndege akiwa dhaifu kuliko kivuli. Alipofika kijijini, watu walimtazama kwa mshangao. "Huyu ndiye yule Bwana Baloli? Mbona amekonda hivi?" walijiuliza. Hivyo alilala katika nyumba ya zamani ya familia yake, kwenye kitanda cha mbao, machozi yakitiririka mashavuni. Hakukuwa na kasiri la kifahari, hakukuwa na sherehe, hakukuwa na marafiki wa anasa. Lakini ghafla mlango ulifunguka. Pesa, rafiki yake wa maisha, zilikuwa zimesimama pale. Zilitabasamu kwa huzuni na kusema, "Rafiki yangu mpendwa, na kuonea huruma sana. Umenitumikia vyema. Usihofu, niko hapa kwa ajili yako. Ingawa sikuweza kukuponya, nimekuja na zawadi za mwisho, sanda ya bei ghali na sanduku la kifahari la mbao. Nitahakikisha hata katika mauti yako unazikwa kwa heshima." Bwana Dhahabu alitazama noti hizo kwa macho yaliyojaa machozi. Ndipo alipotambua ukweli wa maisha. Kwa sauti dhaifu alijaribu kusema, "Pesa, nimekupenda kwa moyo wangu wote, lakini sasa natamani ningepata rafiki mwingine asiye na mwisho, rafiki wa kweli." Alitabasamu kwa huzuni na kusema maneno yake ya mwisho, "Nimechelewa, lakini sasa najua Yesu ni rafiki wa kweli, hachoki wala haishi." Pesa zilimtazama kimya, maana hata nazo zilijua ukweli huo. Inahuzunisha sana hatima ya Bwana Baloli kutoka kwa rafiki wake wa pekee, kwani Pesa aliendelea kuutangaza upendo wake kwa Bwana Baloli hata kwa kuweza kumwandalia sanda na jeneza, pia maandalizi ya mazishi ya heshima. Na hakika mimi Hatangimana nimefahamu, rafiki wa kufungamana naye ni Yesu tu. Kwani hatima ya mtu akiwa na rafiki Yesu ni uzima wa milele. Swali langu kwako, kati ya Yesu na pesa, nani anafaa kuwa rafiki yako? Mpendwa, usisahau kulaiki na kuweka maoni yako. Pia kama haujanifollow naomba fanya hivyo chapu. Ofa zinaanza tolewa. Andika neno ofa kwenye kitufe cha maoni upate ofa yako chapu.